Isaya Dede.
Sasa singekuwa Teacher Day leo.
Isaya ulichambua kaka. Naona ulichambua kaka.
Kidogo jamani,
Haya, bismillah, bismillah.
Ali, kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25 kupita mnafuzu kucheza hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika.
Zaidi ya
Kwanza mmepokeaje kwa?
Sisi tumesema neno moja tu. Asante sana Mwenyezi Mungu. Tumemshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hatua ambayo tumekwenda, hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ndio lilikuwa lengo letu namba moja la kuliachieve msimu huu kwenye michuano ya kimataifa. Tofauti yetu Yanga na watu wengine, sisi Yanga hatufanyi siasa kwenye football, tunafanya mpira kwenye uhalisia wake. Hatuwezi kuwaambia watu tuna malengo ya kucheza nusu fainali au fainali wakati tuna muda mrefu hatujacheza kwenye hatua makundi. Lazima twende kwanza kwenye lengo lenye uhalisia. Yanga itafute group stage. Alhamdulillah tumeipata group stage leo, na nawaambia hapa wana Yanga, mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu yangu, lengo lingine la klabu yetu michuano ya kimataifa tutalitoa baada ya kuona makundi yakipangwa. Hatuwezi kukurupuka tukawaambia tunataka tuchukue ubingwa, si tufanyaje? Makundi yakishapangwa, tukishaliona kundi letu, tukishafanya tathmini, tutakuja kuwaambia wanachama Young Africans tujiandae na robo fainali au tuongeze dua. Nitakuja kuwaambia tusubiri hatua makundi ipangwe. Lakini kwa leo tunasema alhamdulillah tumedumbukia hapo ambako wakubwa huwa wanadumbukia. Tumedumbukia na kitakwenda kuumana hapo inshallah.
Imeonekana kama mchezo huu wa leo ulikuwa ni mchezo mgumu kiasi kwa Yanga Afrika kulinganisha mchezo ambao mcheza pale Pele Kigali Stadium. Kwa upande wako uliona ulikuwa ni mchezo wa namna gani leo?
Mchezo ukisema ulikuwa mgumu, ni sahihi, na ulikuwa mgumu kwa sababu Al-Merrikh hawa sio timu ya kawaida. Ni timu nzuri, timu ambayo inaweza kuwa na changamoto ya fitness, lakini kwa maana ya quality ya mchezaji mmoja mmoja, wote mliona hapa. Technical ability yao wakiwa na receive mpira, dribbling yao wako vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza kwa tahadhari kwa sababu kwenye football mifano iko mingi kweli kweli ya timu ambazo zimetangulia goli mbili alafu watu wakafanya comeback wakatolewa. Kwa hiyo tulikwenda kwa tahadhari tukijua tuna faida ya goli mbili, lakini nini tunataka tu achieve siku ya leo? Tuutawale huu mchezo na tufuzu, sio tufunge magoli mengi. Tuutawale huu mchezo, tu dominate possession, tuutunze mpira, watumie muda mrefu kukimbia bila mpira, alafu tupate goli letu, twende kwenye hatua inayofuatia. Na ndicho kilichotokea. Nimpongeze sana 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 Master Gamondi na technical staff yake. Hakika wamefanya kazi ambayo wengi ambao walipita Young Africans walijitahidi kuifanya, lakini mambo yalikuwa magumu. Lakini yeye kwa kipindi kifupi ameipeleka timu kwenye hatua makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Ameweka historia yake, ameweka kumbukumbu yake, na inshallah naamini ataendelea kuupiga mwingi kwenye hatua zinazofuatia.
Ali, ulituambia kama mtafuzu.
Ali, kuhusu hili la kupanga malengo baada ya makundi kupangwa, ni bado mna wasiwasi na aina ya timu mtakazokutana nazo kwenye hatua hiyo?
Hatuna wasiwasi. Nimekwambia hatufanyi siasa kwenye football. Hatutaki kudanganya mashabiki wetu. Mashabiki wetu wa Yanga tunawaheshimu mno kwa sababu tunajua wana akili timamu. Huwezi kuwaambia wanachama nacheza robo finali, kundi hujaliona, haujafahamu logistic. Maana logistic shehe, kama unapangiwa na timu mbili za kaskazini, maana yake unabidi uangalie safari yako itakuwaje, uangalie unaanzia wapi unamalizia wapi. Kundi likishatoka, watu wote smart duniani, kundi likishatoka ndio wanafanya tathmini kwamba hili kundi tunaweza kuokota alama ngapi. Hata kwenye Confederation last season tulikwenda hatua makundi, alafu tukawaambia wanachama kwa kundi hili tulivyoliona tuna uwezo wa kwenda kucheza hatua ya robo final, na ikatokea hivyo. Na msimu huu nawaambia tena, sasa hivi tunasherehekea tumetimiza lengo letu namba moja. Lengo linalofuatia subirini hatua makundi yakipangwa tu hiyo siku. Na inshallah sikio nitawaalika pale Salamani, tutakaa juu kama kawaida yetu, makundi yatapangwa. Yakishapangwa pale tutakwenda kudiscuss na viongozi, alafu tutakuja kuwaambia ndugu zangu waandishi wa habari lengo lingine la Yanga ni nini kwenye michuano ya kimataifa.
Kuna uwezekano mkaambia wananchi kwamba kwa kundi tulivyoliona sisi tunaishia hapa.
Nimekwambia shekhe, tunafanya mpira kwenye uhalisia. Kundi likiwa gumu, tutawaambia wanachama wa Yanga tumepanga kundi gumu, sasa tunakwenda kukaa chini kuangalia effort gani tunaweza kuziweka hapa tuweze kuqualify. Kuna makundi yanatoka, unajua kwa sababu kundi hili kwa effort nilizokuwa nazo hizi hizi mimi natoboa. Lakini kuna makundi yanapangwa, inabidi mrudi tena mfanye tathmini namna gani mnaweza kuqualify. Kwa hiyo watu wawe na subra, sasa hivi iwe sherehe, tusherehekee, na insha Allah makundi yakipangwa tutakuja kuwaambia.
Hali leo ilikuwa ni
Ali, Yanga Afrika watu wakisema Yanga Afrika imedominate soka la Afrika, ni sahihi?
Young Africans current imedominate mpira wa Afrika Mashariki na Kati. Hatujafika level ya kudominate football ya Afrika.
Tumedominate football ya Afrika. Sasa hivi ukiangalia timu za Afrika Mashariki na Kati, hakuna timu ambayo inaweza kuisumbua Yanga Afrika Mashariki na Kati. Angalia timu zote, Yanga inaweza kucompete nazo vizuri kabisa. Level ya kwenda huko kwingine mpaka tutakapocheza nao. Tukishafika hatua makundi, tukapata timu za kaskazini, labda timu za kusini, tutakwenda kucompete nao, tutaangalia level yetu imefikia wapi. Kwa sababu kwenye football uhalisia wake, football ya Afrika imekuwa dominated na timu za kaskazini. Kwa hiyo ukipangwa na zile timu ukiweza kuperform kwenye hatua kubwa, maana yake unaweza kujua sasa level yangu ya kutawala mpira wa Afrika umefikia wapi.
Ali, siku ya mwisho kwenye presi,
Ali mwenye siku yake Aziz Ki hajaperform kulingana na matarajio ya wengi. Unafikiri matarajio ya wengi walitarajia kwamba leo ataperform, atafunga goli ili siku yake iwe nani,
Matarajio ya wengi ni nini? Okay, ndio matarajio ya wengi. Matarajio ya wengi kwa Aziz Ki ni kuperform kama aliperform leo hii. Katika attempt tulizozifanya sisi leo hii, attempt zaidi ya 5 kwenye goli la Al-merrikh, Aziz amefanya attempt 3 peke yake. Unaponiambia hajaperform kwenye malengo ya watu, mimi itabidi nikuulize watu waliohoji ni watu gani. Lakini kwa watu wanaojua mpira, attempt 3 kati ya 5 ambazo Yanga ameattempt kwenye lango la Al-merrikh, Aziz amezifanya.
lakini hadi mwalimu aliona hilo hadi akamtoa nje.
Shehe.
Uko chombo gani wewe shehe?
Ali, ulituambia mkifuzu makundi utaonyesha namna ya kushangilia. Tayari umeshafuzu, tutegemee nini kutoka kwako Ally Kamwe?
Party ndio imeanza shehe. Party ndio imeanza. Tukitoka hapa tunakwenda kupare sasa. Tunakwenda kusherehekea. Alafu inshallah kesho kama tulivyowaambia wenzetu wa TANESCO, taasisi mama cheka, tumewambia wenzetu wa TANESCO kwamba TANESCO tumewaomba na sijapokea malalamiko yoyote ya wanachama kwamba leo umeme usizimwe. Kuna vitu vya kusimuliwa, sio mpira wa Yanga. Umeme leo haujazimwa. Tukawaomba TANESCO ikiwapendeza wasizime leo, wazime wiki nzima. Kwa hiyo inshallah kesho wanachama wa Yanga wanunue vipepeo, umeme utakuwa hamna.
Ali goli la Mzize.
Clement Drogba Mzize.
Kafunga kule, kafunga hapa.
Clement ilikuwa ni swala la muda, kwa sababu kuna siku nilisimama hapa hapa kwenye uwanja huu nikawaambia hakuna kijana mwenye kipaji kikubwa katika misimu ya hivi karibuni kama Clement Mzize, na ameprove leo hii, ameendelea kuprove mara kwa mara. Issue ni kuaminiwa, issue ni mashabiki kuwa nyuma yako. Kwa mtu kama yule akipango akiwa anakosa magoli mara kwa mara, watu wakija kwenye nyuma yake. Lakini mashabiki wakiwa nyuma yake, wakawa wanakosea, wakawa wana encourage, kuna room ya kuimprove na anaendelea kuimprove. Nafikiri maswali yamekuja.
Hivi coach, lengo la kuita Azizi Key Day ni
Weka mic ndugu yangu hapo. Kufungua mlango mgumu wa kwenda
gani ile ama ile kauli mbiu
Nishukuru sana mashabiki wa Yanga. Hakika walipokea. Sikufanya media pia yoyote ile, hatukuipa mention popote pale. Mashabiki wa Yanga walipokea hamasa ya Key Day, wakaibeba ikawa all over the country, watu wakawa wanaizungumza Aziz Ki. Kwa hiyo niwashukuru sana mashabiki wa Young Africans na niwaambie mambo mazuri yanakuja. Tunaendelea kutengeneza promotions za namna hii na inshallah mchezo utakaofuatia wa kwanza kwenye hatua ya makundi utakuwa kuna mchezaji tumempa hapa.
Wa hapa hapa nyumbani.
Kuna mtu tutamtangaza na tutampa hiyo kazi ya Isaya Dede kuchambua.
Bwana, shukrani.
Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama wa Yanga, tumefurahi leo na inshallah tutafurahi pia kesho.
Lakini mialiko hujatoa.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.